Udondozi wa vichwa vya magazeti. Tukianza na gazeti la Habari Leo linasema wagonjwa NHIF wapeta. Huu ni mfuko wa bima ya afya ya taifa. Huduma ya upasuaji wa moyo yaingizwa katika mafao. Malipo ya upasuaji mirija ya uzazi kidole tumbo juu. Ada kumwona daktari mikoani wilayani zaboreshwa. Panga pangua ya tua ATCL. Waziri ataka kasi zifanane na iliyotumika kuagiza ndege mpya. Jakaya Kikwete atunikiwa tuzo ya uongozi na utetezi. Mtazamaji, kama unavyoliona gazeti hili lilivyoandika, na gazeti la Uhuru linaeleza kwamba viongozi wa dini waponda UKAWA, wasema ni wachonganishi. Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ang'ara Marekani. Lowassa awageuka wenzake. Kesi ya malkia wa meno ya tembo ya iva. Na Profesa Mbarawa sitaki mchezo ATCL. Aipa miezi 3 bodi kuifumua management. Wizi wa mafuta ya ndege uzembe marufuku. Kama linavyoonyesha hapa gazeti la Habari Leo. Samani, gazeti la Uhuru. Jambo Leo, waliokamatwa warejea nyumba iliyochakazwa. Jeshi la polisi lawahakikishia usalama, wasimulia mkasa mzima wa mapambano. Management ya ATCL mtegoni. Chadema CUF wabeza ruhusa ya mikutano. Gazeti la Mtanzania linaandika utafiti kinyongo kinasababisha kansa. Daktari asema asilimia 61 ya magonjwa hayo ni matokeo ya kushindwa kusamehe. Lowassa atua Kagera, mabomu ya rindima. IPTL kala moto. Zitto Bashe wampa ushauri mzito JPM. Kama lilivyoandika hapa gazeti la Mtanzania. Majira, viongozi wa dini wairuka UKAWA, wasema wameomba kuonana na Rais Magufuli kutokana na maono yao, wapinga uzushi unaoenezwa kuwa rais amewakatalia, wawatoa hofu wananchi. NHIF yatangaza viwango vipya vya matibabu. Da kupima afya zao bure kwa siku 2, na hii ni kuanzia leo hadi kesho. Rais ateua bosi mpya TTCL. Tugeukia basi katika habari za upande wa michezo, na shirika gazeti la Champion linasema Mkude Yanga nipeni shilingi milioni 80 mtafurahi. Kill Queens wasoteshwa TFF wakidai posho zao. Yanga waamshwa usiku wafanya kikao. Nikiligeuza gazeti hili la Champion, Wenger Arsenal kupanda na kushuka.